Wako kwa government, ndio maana wanafanya vitu venye wanataka. Ndio maana Wakikuyu wa Central walileta Kindiki akatupwa nje, wakarudi bedroom akasema kwa sababu sisi ni wakale wawili, wacha tukule hii government. Na ndio maana unaona hakuna Mkikuyu alikuja akasema hii ni kampuni, pasipokuwa huyu mkale anaitwa Rigathi Gachagua. Ati Kenya ni kampuni surely. Rigathi Gachagua, are you normal or you are abnormal?
Hey. Kizungu kubwa.
Kizungu kubwa.
Pigieni Nuru makofi bana.
Piga makofi bwana. Ah.
Unaamuka deputy unasema Kenya ni kampuni surely. Hiyo ni nini unaonyesha? Alafu sisi hapa Jacaranda tukiongea mnaanza kututishia. My friend, mimi nataka niambie watu wa Kenya Kwanza, mimi kama Okanga mtatisha mwili yangu, lakini ile iko kwa akili yangu hamwezi toa. Hiyo ndio mimi najua, na hiyo ndio mimi nakaanga nikijua ya kwamba mwanaume siku moja hii dunia nitaondoka. Lazima tuongee maneno ambayo inaumiza watu wetu. Ati kama una shares kwa hii kampuni, wewe jipange. Bwana Baba Raila Amolo Odinga, mimi nasema kila siku na ninazidi kuambia hawa watu wawili, majangili wawili, haifai usalimiane na wao. Juu mahali unatembea 70% imekataa mambo ya handshake. No handshake. Na ukianzisha maandamano tufuruge hao watu mpaka pesa hata ya kununua tear gas ikosekane, iishe yote.
Ishe. Ishe yote.
Badala walipa wafanyakazi wananunua maji ya red kwa Museveni. Badala walipa wafanyakazi wana saa hii Gachagua amechukua ndege ametravel, atakuwa anarudi, wanasema ametumia 300,000, 300 million ya nini? Ndege ni ya serikali. Hii pesa yote inatumikangi kifa. Kwani Gachagua anakulenga chakula aina gani? Ndio maana tumbo imeshuka, ako na poti. Mwanaume unakuwa na poti. Bwana, ile maneno inafanyika saa hii ndugu zangu, ni mambo ya kuumiza Wakenya. Angalieni hii government vizuri. Na mimi niliwaambia hapa Jacaranda kwa bunge, nikwambia venye Ruto amechukua government. After 3 months mtarajie migomo ya madaktari, walimu, hata wanajeshi wako hiyo laini. Hata miezi 3 ijaisha, ndio hiyo migomo imeanza. Na Ruto amerefuka akarudisha ndege. Kumbe Ruto unanisikizanga. Nilipea Ruto 1 week, yeye akasema siku 2 ndege imerudi. Kama ungerudisha wewe, ningepambana na wewe.
Ungejua hii maandamano angeona.
Hii maandamano
Hii maandamano sasa ningekuwa wazi. Na sisi hata hatutaki kurudishia wanajeshi hii ndege, hatutaki mambo ya unga. Kama Ruto wewe ni mwanaume, shukisha unga ya soko. Wacha kutuletea unga yenye hata hatujui majina.
Umi.
Atuumi, umi ni nini?
tunakula hiyo.
Umi ni nini?
Hapana, umesikia mahali huko.
Hiyo ni mapua.
Ati kuna ndovu. Ndovu ni unga ya chapati, si ya ugali. Shukisha pembe ikuwe 100, shukisha soko ikuwe 100. Hii mambo ya umi pelekea watu wa Sugoi.
Unataka kutuua.
Sisi kama watu wa Azimio, mimi juzi nimeenda supermarket nikapata umi, na wanakuambia hiyo unga iko na sheria, unanunua unga moja na salad. Hakuna unga imeshuka. Unachukua unga moja na salad, huwezi chukua mbili. Tunasema hivi, sisi kama watu wa Azimio tutanunua unga ya 230. Unajua hiyo unga ya umi pelekea watu wa Central na Rift Valley, watu wa kwako ndio wajui utamu ya ugali. Sisi kama Waluhya na Wakikuyu na Wakisii na Wajaluo tunajua utamu ya ugali.
Kabisa.
Na utamu ya ugali, unga ni ndovu. Unga ni ndovu, pembe.
Pembe.
Na kama we pia ni ndume, shukisha mahindi ya gorogoro itoke 200 ikuje 159. Wacha kutuenjoy na umi.
Umi ni nini?
Hiyo umi Peleka Baringo mahali watu wanakufa. Huko ndio wanaweza afford 159. Hiyo shilingi moja ndio unakata wa Kenya unapeleka Sugoi. Tunasema hivi, sisi tunajua kurusha mawe. Mnasema Wajaluo wanajua kurusha mawe na Waluya, lakini hakuna siku mtaona trele ya mahindi imeenda Western. Ye Western hakuna mayatima. Mayatima wanakuanga Baringo. Baringo iko Western ama Nyanza? Siko Rift Valley. Hizo maroli za mswada, wale wanajua kulima ndio wanakufa njaa kabisa. Kwa hivyo mimi kama Mluya original naambia baba, kesho kohoa. Monday iko tu hapa, Monday imefika.
Walete tear gas mingi.
Walete nyingi.
Ruto ametuma Gachagua kwenda kuleta tear gas.
Walete
Hakuna kitu Gachagua ameenda huko kufanya. Na Gachagua imesemekana ameenda na mkalimani juu hajui kizungu.
Hajui Kizungu.
Gachagua hajui Kizungu.
Wana hawa bwana. Wana hawa.
Wajua Gachagua madio wa kitambo hawakuwa wanasoma. Moi alikuwa anatoa tu mtu akichunga mbuzi huko, anamwambia kuja kuwe dio na anakuwa dio.
Kiona uko una tumbo kubwa.
Moi anakuona tu wewe umenona na unachunga ng'ombe, kuja kuwa askari na unakuwa. Wakale wengi wale wako kwa viti kubwa kubwa hawakusoma. Moi alikuwa anawatoa tu akiwa machokora. Si kama Wajaluo wamesoma mpaka no school ahead.
Hey, tumesoma.
Kabila mbili Kenya ndio tunatambua kwa masomo. Mjaluo number 1, Mluya number 2, Mkisii anafuata, Mkamba anafuata, Kikuyu anafuata.
Kikuyu pombe.
Kikuyu ndiye anatambulika na kukunywa muratina huko. Wakae kando. Wewe sasa kama mtu mwenye amesoma kwa Wakikuyu zaidi ni Kindiki. Ona onanga kizungu ya Kindiki, nani anaelewa anaongea nini?
Hakuna.
Hakuna.
Ni kama mtoto amefinywa koo. Mheshimu Wajaluo bwana. Mheshimu Waluya. Mheshimu Wakamba. Maprofesa wamejaa. Niko kwa grupu ingine ya Wakale. Niliwaambia wanitajie Wakale watatu wale wamejulikana Kenya. Mtu ananiambia ati Oscar Sudi, ati Murkomen. Sasa Murkomen ni nani?
Ni nani?
Ni nani?
Oscar Sudi ni nani? Standard 6, drop out standard 5.
Class 5.
Oscar Sudi na mimi hakuna tofauti.
Wewe hata umemshinda.
Mimi hata nimemshinda.
Umemshinda. Eh.
Niko na certificate ya nursery. Oscar Sudi hana.
Ana.
Ana.
Kwa hivyo sisi tunasema Waluya ndio naongoza masomo na Wajaluo. Na hiyo tusibembelezane. Wakalenjin tunawaachia mambo ya kutengeneza makaa, wanatoa mursiki. Hiyo ndio kazi yenu. Mnatwanga twanga makaa, mnatengeneza mursiki. Ndio maana mmeparara parara huko, mnakunywa jivu fumbi. Badala ya mkunywe maziwa tamu, mnachafua maziwa.
Ai.
Ni kukosa akili kusoma. Hamjasoma. Na si Wakale wote, juu kuna Wakale 70% wa Azimio. 30% ndio bado wako na akili ya utoto.